DW Habari za Afrika.
Nairobi. Watu wasiopungua 188 wamekufa nchini Kenya kufuatia mafuriko na maporomoko ya ardhi tangu mwezi Machi, huku wengine karibu 200,000 wakilazimika kuyahama makazi yao. Eneo la Afrika Mashariki limekumbwa na mvua kubwa zinazohusishwa na mfumo wa hali ya hewa wa El Nino na kusababisha mafuriko ambayo tayari yamepelekea vifo vya makumi ya makumi ya watu na kuharibu nyumba za makazi, barabara, madaraja na miundombinu kadhaa. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema mamlaka za Kenya zimeshindwa kushughulikia kikamilifu athari za mafuriko hayo. Lakini Rais William Ruto alitangaza kuwa watu wote wanaoishi katika maeneo yenye hatari ya kukumbwa na mafuriko watahamishiwa maeneo salama. Bujumbura. Umoja wa Mataifa umesema watu wasiopungua 29 wamekufa kufuatia mafuriko nchini Burundi, huku makumi ya maelfu ya wengine wakilazimika kuyahama makazi yao tangu kuanza kwa msimu wa mvua mwezi Septemba mwaka jana. Mji mkuu wa Burundi, Bujumbura, unaopatikana katika fukwe ya kaskazini mashariki mwa ziwa Tanganyika, umeshuhudia vitongoji kadhaa vikijaa maji huku barabara na madaraja vikiharibiwa. Burundi ambayo Umoja wa Mataifa umesema ni miongoni mwa nchi 20 zilizo hatarini zaidi kukabiliwa na athari za mabadiliko ya hali ya hewa, imekuwa ikishuhudia mvua kubwa kwa takriban miezi kadhaa sasa, ikichochewa na mfumo wa hali ya hewa wa El Nino. Mwezi uliopita serikali ya Burundi na Umoja wa Mataifa walitoa wito wa kupatikana msaada wa kifedha ili kukabiliana na athari za mafuriko hayo. Goma. Idadi kubwa ya polisi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliotumwa mwishoni mwa mwezi Februari mashariki mwa nchi hiyo ili kuchukua nafasi ya maafisa wa vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Mataifa wanakabiliwa na hali ngumu katika eneo hilo kwa kukosa chakula, maji na umeme. Miongoni mwa vituo vya Umoja wa Mataifa vilivyokabidhiwa kwa mamlaka ya DRC ni kituo cha Kamanyola katika bonde ya Ruzizi. Ujumbe wa MONUSCO ulithibitisha Jumanne jioni kuwa operesheni zake katika jimbo hilo zimefikia tamati kulingana na matakwa ya serikali ya Kinshasa ambayo ilisema kuwa vikosi vya MONUSCO vimeshindwa kabisa kurejesha usalama na utulivu mashariki mwa Kongo. Njamena. Chad itafanya uchaguzi wa rais Jumatatu ijayo na Jenerali Mahamat Idriss Déby Itno aliyetangazwa kuliongoza taifa hilo miaka 3 iliyopita ndiye anayepewa nafasi kubwa ya kushinda uchaguzi huo baada ya serikali yake kukandamiza sehemu kubwa ya upinzani katika hali ambayo haijawahi kushuhudiwa nchini Chad. Mgombea Success Masra aliyekuwa mpinzani mkali wa familia ya Deby na baadaye akashirikiana nao na kuteuliwa kuwa waziri mkuu hivi karibuni, huenda akampa wakati mgumu Mahamat Idriss Déby Itno katika uchaguzi huo. Lakini baadhi ya watu katika taifa hilo lenye wakazi milioni 18 wanaamini kuwa Masra amewekwa kama kiini macho ili kumwezesha kiongozi huyo kuendeleza utawala wa kiimla nchini Chad. Matokeo ya uchaguzi huo wa Jumatatu yanatarajiwa Mei 21, huku uwezekano wa kufanyika duru ya pili ya uchaguzi ukitarajiwa Juni 22. Na huo ndio mwisho wa habari za Afrika kutoka DW mjini Bonn.